Sema dawa imekusaidia nini?
Zile za mwanzo ulizompa mwanangu na mimi nilikuwa nakunywa hapo kidogo kidogo. Yaani nilikuwa moyo wangu ulikuwa unanisumbua.
Mm.
Yaani nilikuwa nikisikia kifano labda mtu sauti afungulie redio sauti kubwa.
Mm.
Yaani kuna hali fulani naisikia au nipite sehemu tu kuna makelele.
Mm.
Siwezi kabisa. Yaani nakuwa kama nashtuka.
Mm.
Lakini ile hali imepotea. Alafu nilikuwa nikikaa, kifano nimekaa nimetulia.
Mm. Mm.
Naweza nikasikia hivi kwenye mishipa hivi.
Mm.
Yaani kama kuna utitiri, si unajua utitiri?
Mm. Mm.
Kama unatembea au unaweza ukasikia tu huku usoni yaani unatembea ukifanya hivi hamna kitu.
Mm.
Au ukishtuka hivi kinaacha. Hadi mpaka nilipoenda hospitali nikawa namwambia huyo daktari kwa tunapochukua damu, mbona nasikia hivi, eti anasema ni hisia tu, hisia. Itakuwa ni hisia, huwezi ukatembelewa na mdudu kwenye mwili hata siku moja. Mimi mbona jamani nasikia? Yaani unasikia kabisa kama kinatembea huku usoni unasikia kabisa kinatembea, ukifanya hivi hamna kitu.
Mm.
Saa ingine nakaa nakisikilizia kinakuja, yaani kama sisimizi fulani.
Mm.
Lakini sasa hivi yaani sikisikii.
Mm.
Yaani zimenisaidia yaani dawa nzuri sana.
Dawa ni nzuri sana. Mm.
Alafu nilikuwa nashikwa sijui ni gesi, nacheua, unajua kucheua?
Mm. Mm.
Sasa usiku nikaamka tu nikawa nacheua. Yaani nacheua, nacheua.
Mm.
Sasa labda gesi au nyongo nyingi, wananiambia labda ni gesi au nyongo nyingi.
Mm.
Lakini sasa hivi ile hali imepotea.
Mm.
Sasa hivi moyo unadunda lakini sio kama ile mwanzo.
Mm. Na hii si wiki moja. Achana ile ulikuwa unampa ushirikiano yule. Nasema tofauti na yule ulikuwa unampa ushirikiano yule mtoto wako mnachangia.
Nilikuwa nikimchemshia lazima na mimi nionje kidogo.
Na yuko shule anaendelea vizuri.
Aendelea vizuri, hata juzi nilienda kumtembelea.
Mm.
Naendelea vizuri. Namuuliza huumwi popote, anasema hapana. Haujawahi kushikwa homa, husikii vibaya, hapana.
Mm.
Nilikuwa nasikia moyo unadunda, yaani unadunda tofauti. Unadunda mara unasikia unapiga huku mara, yaani hausikii ile sehemu moja hivi.
Mm.
Sema nini? Lakini sasa hivi afadhali. Kuna muda inakuja lakini sio sana.
Mm. Ikiwa negative utampa nini Msigwa? Ikiwa negative unampa nini Msigwa?
Bwana daktari, mimi hata siamini.
Ah, sijakwambia negative, ikitokea umekuwa negative.
Utaniambia wewe unachotaka. Kama nina uwezo nacho sawa. Kama sina basi.
Okay. Mm. Kama huna basi, kama unacho natoa.
Kama na uwezo,
Mm.
tatizo hamna.
Lakini kinachonipa faraja, nawasaidia watu wanaokula hizo dawa zenu, changamoto zao nyingi nazipatia jawabu.
Zile dawa bwana zitakuwa ndo zinaleta matatizo ya moyo zile.
Halo. Safi, nipe dakika 3 tu nitakuwa nimemaliza hii kazi ninayofanya. Zinaumiza sana basi tu, kwa sababu kila ukimsikiliza mgonjwa aisee, kuamua kuhadisia
Hata matatizo ya moyo. Moyo mimi ndo
unachoka kabisa.
mimi moyo ndo ungeniua mapema.
Na gharama za moyo kubwa sana.
Nenda kapime kipimo cha moyo, kapime echo. Hata sikwenda. Nikapiga x-ray ikaonyesha kwamba nikasema si mshipa fulani si umetanuka. Ndio akaniambia ili upate sahihi majibu inabidi ukapime echo. X-ray hiyo haionyeshi sana. Sikwenda. Na nikaona nitakuja nipate pressure nife bure. Watoto wangu wenyewe.
Na shilingi ngapi wanapima hicho kipimo?
Hiyo echo 40,000 kule nani Tumbi.
Ah, 40.
40,000.
Haya bwana, nimemaliza ugonjwa wako bwana.